Hey, y'all, come look at this.
Hello, mambo vipi? Jina langu ni Manka Comedian, Manka mchekeshaji, Manka mfurahishaji. So unaweza ukanifollow katika mitandao ya. Na leo tuko katika kipindi chetu cha Afya Comedy Review, tukipitia review ya vipindi mbalimbali vya wasanii wetu au wageni wetu ambao wameitwa na hosti wetu Dr. Kitenge. Na leo tunaanza na show ya mchekeshaji mahiri, mchekeshaji wa kike ambaye kwa sasa hivi ndo habari ya mjini, Asma Comedian.
Mimi nitambulishe kama unitambulisha. Ah, wewe, mimi naitwa Asma, imeisha Asma Majidi, comedian kutoka Cheka Tu basi.
Jitambulishe.
Na tukianza review yetu ya kipindi cha Afya Comedy, akiwepo host wetu ambaye ni Dr. Kitenge, tunaona namna ambavyo ameendesha show vizuri sana, ametisha kinoma noma. Oya washikaji, na mimi niko kwenye kipindi mnakula madafu wanangu. Oya, afya ni ya muhimu, na mimi nipe bana. Thank you, thank you. Ngoja kwanza kidogo kidogo. Sasa tukiongelea swala zima la afya, kula nako muhimu bwana. Okay, tuendelee. Mimi nafikiri haitaathiri, simtamanie. Katika review ya kipindi chetu cha Afya Comedy tunaona pale ambapo Dr. Kitenge alivyomkaribisha mgeni, lakini Dr. Kitenge bana ana MKA mengi yani. Kama dokta kwanza wako very simple, lakini huyu dokta wetu bwana, dokta wa mchongo huyu, dokta ana MKA mengi. Dokta fulani imeisha, lakini dokta fulani aka fulani unataja hadi na majina ya madawa bwana, unazingua hata kama ndo kusoma bana.
Mimi ninatibu kwa formula moja ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structures on other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis, ambayo kwa Kilatini inaitwa nullum crimen sine lege nullum poena sine lege.
Asma.
Kwa Kiarabu inaitwa masali mursala of salamu aleikum. Karibuni. Hii ni Afya Comedy.
Tukija kwa upande wa mgeni wetu ambaye ni Asma Comedian, ametisha kinoma noma sana kwa sababu alikuwa na jokes kali kinoma. Mimi nilipenda pale ambapo Dr. Kitenge akatoa kwamba moja ya dalili za saratani ni kuwa na kama kigololi au kama kiuvimbe fulani.
Unajua saratani ya matiti inakuwa ina dalili zake. Dalili ni kwamba unapata uvimbe, kivimbe ambacho kinakuwa kinatembea. Leo sio uvimbe, huo sio uvimbe, huo ni titi.
Sasa uvimbe si ndio huu dokta au kuna mwingine? Binti.
Sasa mimi nilipenda sana Asma alivyotoa joki kwamba zamani alivyokuwa mdogo alikuwa anakasikia kakiini fulani kwenye ziwa, kwa hiyo akawa anapenda.
Ukiwa binti kuna kadudu unakasikia huku au kayaga nikakukiwa na kuwa.
Sasa kuna kale ambapo ukiwa unakuwa katika maumbile kawaida ukigusa unakasikia.
Ai, ako wapenda nakapenda kwenye kikanda sasa.
Akasema nikajinga sana kwamba eti anapenda kale kakiini, ametisha sana.
Dokta.
Na jokes nyingine ambayo nimeipenda ni pale ambapo Kitenge ama Dr. Kitenge alitoa jokes, I mean, alitoa moja ya dalili za saratani ni kwamba ziwa linakuwa lina rangi kama ya chungwa. Na Asma akaja akasema kuna baadhi ya watu watatamani wawe na saratani waone rangi ya chungwa inakuwaje. Da!
Ah, he, dalili nyingine dokta.
Na pia kuna mabadiliko ya ngozi kwenye titi. Ngozi inakuwa kama chungwa hivi, inakuwa na rangi kama chungwa fulani ile la kuiva.
Sema Tanzania tulivyo wajinga. Mbona hapo umesema rangi ya chungwa, natamani kwamba inipate tu nione rangi ya chungwa inakuwaje. Yaani ujinga tu, kumbe ugonjwa huo.
Huo ugonjwa.
Ila unataka tu uone chungwa.
Kiukweli nimependa ambavyo Dr. Kitenge amejitambulisha au anavyoongelea masuala ya madawa, na Asma akaja akamwambia kwamba madokta mnazingua, yani paracetamol inaandikwa paracetamol, lakini kwa nini muandike para ipande re ishuke? Kwani mnashindwa kuandika straight? Au walimu wenu wa mwandiko walikuwa wapi wanangu? Walimu wenu wa mwandiko wanazingua bana, hata kama ndo kusoma sana msitufanye bana hivyo, si hatupendi bana.
Alafu madokta wanajikutaga wanajua Vingereza vigumu. Unakuta ni Panadol ila ilivyoandikwa. Unapaka unauliza mtu hii nini? Panadol hii.
Unakuta Panadol imeandikwa na imeanza na L.
Afu unamuonyesha mwenyewe akiona kaiwezea utasikia yani kama dokta hiyo Panadol hiyo anajua na yeye huyo.
Sasa mtu bila kumwandikia vile anaona kama bado hajapona vizuri.
Hapana, madokta mnajifanya mna Vingereza vyenu special. Unaona sasa mnataka kuharibu, mnawakasirikia sana.
Yeah.
Neno ni paracetamol. Ila hizo spelling para imepanda ikashuka, a ikabainuka ikanini nini nini. Paracetamol mpe mtu akatumia.
Yeah.
Hiyo ilikuwa review kamili ya kipindi cha Afya Comedy. Nachokusii wewe ni kitu kimoja tu, nenda YouTube kwenye channel yetu ya Afya Comedy, nenda kaangalie vipindi tofauti tofauti, utaona macomedian tofauti tofauti, utajenga afya yako ya kiakili. Wanasaikolojia walisema kwamba afya ya akili na afya ya kimwili zina uhusiano. Kwa hiyo afya ya akili inapoharibika automatically inaharibu afya ya mwili. So moja ya sababu ambazo tunaweza tukaboresha afya ya akili ni kucheka, na kucheka kunaleta afya. So ukitaka kuwa na afya, nenda katika kipindi chetu cha Afya Comedy, utacheka, utaboresha afya yako ya kiakili na afya yako ya kimwili itaimarika. So langu jina ni Gift Sendim, nyuma ya kamera yupo mnyama mkali Toby Thomas, ametisha kinoma noma. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kamfollow Dr. Kitenge kama Kitenge Comedian, kamfollow Toby and follow na mimi Manka Comedian. Utakuwa umetisha kinoma noma na utarefusha maisha yako kwa kucheka na Afya Comedy. Thank you.